Simba wao ukiwauliza Oruma, kuna sauti moja wanaitoa ya juu, alafu kuna sauti moja wanakujibu kwa chini. Ukiwauliza mipango yenu msimu ujao ni nini, kwa sauti kubwa anakuambia ni kucheza fainali ya kombe la shirikisho, alafu anashusha sauti na kuchukua makombe yote yatakayoshiriki. Ni kama wanahofia sana, yani kuna ugumu sana kuchukua makombe ya ndani, kwa maana ya ligi kuu, CRDB Bank Federation Cup na haya mamuungano, mapinduzi,
Ngao ya jamii.
ngao ya jamii, lakini wanaamini ni rahisi kwenye kombe la shirikisho kuliko huku. Wewe unaona ni wapi rahisi? Kwa sababu kauli hii nazungumza, jana alifanyiwa interview juzi Crescentius Magori, majibu yake alikuwa anaonyesha kabisa nguvu yao kubwa ni kombe la shirikisho, si mataji ya ndani, licha ya kwamba anakuambia na kuchukua mataji yote atakayoshiriki.
No, hakuna sehemu yote ambayo ni rahisi.
Of course kote ni pagumu, lakini wapi ni pagumu zaidi? Mlima Kilimanjaro na mlima Uluguru pale lazima itakuwa tofauti, japo ni milima.
Bado kombe la shirikisho itakuwa ni sehemu ngumu zaidi.
Ni ngumu zaidi.
Yes.
Sasa ndio hoja yangu inakuja. Kwa nini kwenye ligi ya ndani kama wanapaogopa?
Ukilinganisha kwenye
Pengine wameangalia ushindani na pressure, hawataki kuwapa wachezaji wao ni wapya, wakawaambia tukabato na Yanga, tukabato na Azam, wanaweza wakanoki mapema. Labda nafikiri hivyo, au wewe unafikiri nini?
Yaani wewe kwa ulivyoona kwamba wana confidence kuchukua shirikisho zaidi kuliko ni ligi.
Kucheza fainali ya shirikisho kuliko kuchukua kombe la ligi kuu.
Wanaisisitiza kuizungumza hiyo.
Wanaizungumza kwa sauti sana.
Kwenye ligi hiyo hawazungumzi sauti.
Wana sauti inakuwa chini hivi. Kuchukua mataji tena wakwambia ligi kuu na kuchukua mataji mengine yote atakayoshiriki.
Ambao ni ligi, shirikisho.
Kwa nini wasimention sasa ligi kuu tunataka ndoo? Mbona kwenye kombe la shirikisho wanasema kombe la shirikisho tunataka finali?
Sasa automatically yani Simba sio lazima akwambia anataka. Yani Simba kwa ukubwa wao automatically ligi ikianza ni ya ligi ikianza
Ligi anaitaka.
Ni content.
anapaswa kushindania kikombe cha ligi.
Sasa umesema shirikisho ni pagumu zaidi kuliko ubingwa wa ligi kuu.
Yeah. Yeah.
Kwa nini?
Ni rahisi tu. Si umeelewa? Kwa sababu Simba mafanikio yake makubwa kwenye shirikisho ni kufika robo finali. Si ndio? Lakini kwenye ligi huku si 20 ni 21, sio? Ni bingwa mara 21. Si umeelewa?
23 nadhani.
Eh?
Nadhani
Kaka yake ana 30, si ndio? Yanga na 30.
Yes.
Simba na kama 23. Si bingwa wa ligi kuu.
23. Wa ligi kuu.
23.
Sema Zaka naye anaweza kaja na takwimu zake akwambia akachukua mara 12, yani
Sisi tunaishi na bodi ya ligi.
sawa.
Sisi tunaishi na takwimu za si wenye ligi.
Bodi ya ligi. Sawa, nakuelewa.
Sasa sisi kwa nini tusikize watu wengine ambao sio bodi ya ligi?
Sawa.
Vipi sasa?
Sawa. Abisari naungana na Oruma kwamba kufika fainali ya kombe la shirikisho ni pagumu sana kwa Simba kuliko ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kuunyakua.
Vyote vigumu at the same level.
Hivi ni kufika finali au kuchukua kombe? Maana ile kufika unaweza
Vyote ni vigumu.
Kombe la shirikisho kaka, wanataka kwenda kucheza fainali, sio kuchukua kombe.
kufika. Sio kuchukua kombe.
Huku sasa ndo wanataka ndoo.
Nasema zote ni ngumu kwenye uzito sawa, kwa sababu kwenye ligi kuna michezo 30. Ni mingi sana. Sawa? Na kwenye mpaka finali shirikisho una mechi 6 za group stage. Kwa maana ya 3 home and away, una robo finali 2 zinakuwa 8, nusu finali 2 zinakuwa 10, una moja, I mean una 2 za finali, 12. Ni zaidi ya mara mbili ya mechi za ligi kuu. Lakini kinachotofautisha ni quality ya wapinzani. Huku kwenye kombe la shirikisho kuna possibility kubwa utakutana na mabingwa wenzako. Hakukuwa Simba hakuwa bingwa, kuna mabingwa wapo kule kwenye mataifa mengine wataingia kule. Japo na wenyewe wanaitwa kombe la shirikisho, yani mabingwa wengine, si ndio? Atakutana nao. Hiyo layer ni ina competition kubwa wakati mwingine kufidia ile michezo 30 ambayo ipo kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ni kote. Na ugumu wa huku kwenye ligi kuu ukiondoa michezo, kuna watu wawili ambao Simba msimu uliopita ameshindwa kuwabiti. Azam FC na Dar es Salaam Young Africans ambao na wenyewe wamejiimarisha. Kwa hiyo huku kuna competition ya michezo mingi kwenye ligi, kuna competition ya Yanga ambaye ameshindwa kumbiti au tu kumechi ubora wake. Au
Au kushirikisho ni rahisi zaidi kubahatisha kuliko ni kwenye ligi.
Kubahatisha?
Yeah.
Inawezekana.
What do you mean?
Unaweza kubahatika
Kwamba
Kwenye kombe la shirikisho inaweza kubahatisha. Na muelewa
mijengo, mijengo, mijengo. Knockout zote katoka bila penalty kupita.
Sasa kwani Yanga sio target zilikuwa group stage? Sikafika finali.
Yanga alibahatisha?
Yaani umetumia neno kubahatisha.
Ah, shehe, ni bahati.
Yeah. Wilson bwana.
Ni kweli.
Ni kweli vipi? Yaani Yanga Africans
Kwa mtazamo wangu
No, no, no.
alibahatisha vipi?
Kwa sababu gani unajua?
nitaheshimu, kusema hivyo kwa kweli.
Kwa sababu gani unajua? Tunasema ni bahati kwanza, tunaangalia target ya timu ilikuwa ni nini?
Ni bahati au ni overachieve?
Eh?
Overachievement.
Nini?
Ni bahati au overachievement?
Wewe unasema ni overachievement, mimi nasema ni bahati.
Sababu bahati maana yake kwa Kiswahili ni kuwa na kitu ambacho hukustahili kuwa nacho kwa muda huo.
Sasa kwa lugha ya kigeni wanasema bahati ni effort plus
Lucky, opportunity.
Yes.
Sasa neno effort,
And effort plus luck.
opportunity kukutana.
Sawa, tutoke huko kwenye bahati na mengine ambayo nataka kuyaweka hapa. Lakini kwa jaribu kufikiria hichi ambacho umetaka kusema. Sasa Oruma, kuna tumemzungumzia Abdulrazak Hamza, mmoja wa wachezaji ambao ni wazao, amesajiliwa ndani ya klabu ya Simba, ingizo lake lina 50 kwa 50. Vipi kuhusiana na Kagoma na Kevin Kijiri? Unaona wakiingia ndani ya kikosi cha Simba? Tumalize na hilo na Abisai pia. Tuanzie kwako.
Wana quality. Sio? Quality wanayo, kwa hiyo ni wao wenyewe wanajua, na wenyewe wana kitu cha tofauti ukilinganisha na hawa wageni. Wanajua ligi, wanajua, wana mazingira, wanajua. Labda tofauti ni hii ni Simba ambayo pressure ambayo mara nyingi huwa inasumbua wachezaji ambao wanatoka timu hizi timu ndogo. Anakuja anaona hii ni Simba. Lakini kila mtu akienda akacheza game yake ya kawaida ambayo tumezoea. Yaani Yusufu akacheza vile ambavyo tumemzoea akicheza akiwa timu nyingine, akiwa Geita, akiwa Singida na kwingine, ni mtu ambaye ana quality. Kevin Kijiri the same. Kusema. Kwa hiyo ni wao wenyewe tu kama wakichukulia Simba ni eneo la kawaida, they can compete na hawa wageni ambao wamekuja kwenye timu.